Anapata kiburi cha kuongea maneno makali kama hivyo. Of course washikaji wengi waliweza kumjia juu huyu mwanadada Nana Dolly, lakini sasa Kerry Story bana, nafikiri wengi sana tunamjua yeye, ameweza kuyaleta au kuzileta zile za ndani kabisa kuhusu lifestyle ya huyu mwanadada eh. Pengine hiki alichokuwa amekiongea hapa Kerry Story ndo kile ambacho kilikuwa kinampa kiburi kwa wakati huo na kuweza kuongea yale yote. Sasa huyo hapa Kerry Story, hebu msikilize na utazame hiki ambacho alikuwa anakiongea. Maybe hiki ambacho anakiongea ndo kilikuwa kinampa kiburi mwanadada Nana Dolly. Hebu msikilize hapa, kisha utashusha komenti yako.
Simuone mtu anakuja msikitini bwana, tayari ameshawaiwa na mwanamke wake, akapewaga ile Range Rover Velar. Alivyopewaga ile Velar haikumaliza mwezi, mwenye mke akasema, we usinitanie, gari ile liko wapi? Sio ile gari namuona nayo Nana Dollz, nahitaji hiyo gari. Mwanamke kapambana huyo, kaenda mpaka kwa Nana Dollz, nahitaji hiyo Range Rover Velar. Oh, nimempoza na mpenzi wangu na nini na nini na nini. Ah, we kadi hii hapa, naomba tuonyeshe kadi. Hana kadi. Nishakwambia, ushawaambia watu maarufu, usikubali kupewa gari bila kadi, na kadi ukipewa chunguza ni feki original. Hey, mtakuja kuzalilika. Sasa hatujakaa sawa baada ya kuachana huyu Mwarabu, akumaliza mwezi tukawa tunaingia kipindi cha Ramadhani, akampata mchati mwingine huko wenye madini. Nilishawaambia watesi na kila siku nawaambia hapa kwamba mkimuona mwanaume yote ana